Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru ametupilia mbali tetesi za muungano wa Kenya Kwanza kwamba kuna njama ya ofisi yake kutumika kuiba kura za Agosti 9 kwa kupendelea Azimio One Kenya Alliance. Mucheru amekemea vikali matamshi hayo na kumkosoa naibu wa rais William Ruto, huku akisema ofisi ya waziri wa mawasiliano haina uwezo wa kufanikisha wizi wa kura. Kulingana na Kenya Kwanza, orodha kubwa ya wagombea huru 46 ya urais pia ni njama ya muungano wa Azimio OKA ya kuiba kura zake Ruto itimiapo Agosti 9.
Why so many independents? Why? Huenda ikawa tusipochunga wale ambao wameona kwamba kuharibu kura ya William Samoei Ruto haiwezi kupatikana kwa hiyo njia walikuwa nafikiri wanajua, huenda some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais. Because it is unprecedented that there can be so many. Kwa hivyo mimi nataka Wakenya, wafuasi wa Kenya Kwanza, tujihadhari sana wakati tutapiga kura tarehe 9, because it may look like madness with so many independent candidates, but there may be method in it.
None of us are in IEBC. IEBC is an independent institution. If they're going to investigate, they should be investigating the office of the deputy president, which has so much more resource than Mucheru here. For them to say that I can influence the election, then he can influence even more than me. So I don't have much more to say than that, but to say they should just focus on their campaigns, move their agenda, and leave us out. None of us are in IEBC or involved in IEBC. We provide the policy, the support that they need. IEBC for connectivity, they get that from the mobile operators. They don't get that from us. The government does not have any network. For broadcasting, they get from you. So I don't know where all this idea that we can steal elections is coming from.